Upige hesabu ujue kabisa huku umeacha shilingi ngapi, huku ni shilingi ngapi. Odi. Tatu, sita, saba, saba ukijumlisha na hiyo. Wa, usikie au? Toka bwana. Oa.
Afu
Tusidharauliane bwana. Sawa.
watoto wenzio wako wapi? Maswala ya kuja kugonga gonga geti hapa. Watu wamelala huko. Umesikia? Kama michezo mingine mkacheze kule bondeni.
Wewe naona tunavunjiana.
So mnakuja kugonga mageti hapa.
Naona tunavunjiana heshima sasa. Tunavunjiana heshima sasa, si ndio?
Kivipi?
Unaniona nimevaa nini hapa? Hapa nilipo nimevaa nyumba. Na hapa nimekuja kwenye nyumba. Nyumba ya babangu mimi. Mimi nimefuata kodi. Si unanielewa? Alafu unavyoniambia mimi watoto wenzako nimewaacha wapi hapo unaponishangaza sasa. Nataka kodi mzee. Hela yangu.
Sijakuelewa, wewe umeongea haraka haraka kwamba wewe ni nani?
Mimi mtoto wa mwenye nyumba ndo nimefuata kodi, na hapa nikipiga hesabu umeona hii miezi 6 hapa. Hii unadaiwa ujue nyinyi. Hii miezi 6 hii unadaiwa. Ambayo ukijumlisha na mwezi wa leo inakuwa miezi 7, ambayo hiyo nyumba mnaifanya kama banda la kuku, kwa sababu kuku halipi kodi, yeye anakaa mpaka atakapochinjwa au amekufa. Hapa nimefuata kodi mzee. Mshua kanituma kodi nije kupitia kodi, kwa sababu mnaita mazoea kwenye nyumba ambayo sio ya baba yenu. Baba yangu mimi. Kwa hiyo mimi ndo naumia na nyumba ya baba yangu. Wewe unakaa hapa huwezi kuumia tena chochote. Kodi miezi 7. Nigera baba.
Wewe hii nyumba ya nani?
Ya baba yangu.
Sasa kwa nini asije baba yako unakuja wewe?
Sasa muue baba. Baba yangu muue sasa hapo, baba yangu hayupo. Fadhausi anakuwa nani? Si mimi. Kwa hiyo mimi na mamlaka ya kuja hapa kama Fadhausi.
Inategemea.
Muue baba yangu sasa hayupo. Nani anakuwa Fadhausi?
Kwa mimi ni muue babako. Wewe unataka kunipa mimi kesi?
Muue sasa, mtoe sasa. Baba hayupo. Nani anakuwa mlisi wa nyumba?
Nani amuue babako?
Oa, nilipe kodi mwanangu, sija kubishana hapa kwenye unanichosha. Unaweza kalipia hela maji ya kunywa, unaweza kalipia hela ya chakula nilichokula.
Swala hii nyumba yako, hii nyumba yako.
Hii nyumba yetu ya babangu mimi, kwa mimi nyumba yangu nimefuata kodi, usinipe mazungumzo babu.
Nyumba yako wewe unajua gharama zake. Mzee wako ndo aje hapa kudai. So wewe unakuja wewe unaanza kupiga kelele. Wewe kama nani? Mbona hajasema yeye? Mbona hajasema kama wewe utakuja hapa kudai kodi?
Tubishane. Tubishane baba.
Mimi nimekuuliza kistaarabu, hii nyumba ya nani? Umesema ya babako. We nani unakuja hapa?
Mimi mtoto wa mwenye nyumba hii ndo nimefuata kodi, nimeagizwa, nimepewa maagizo nije kuchukua kodi ya hapa. Sasa ukianza kunijaji mimi wakati mimi inabidi nikujaji wewe, hapo unanishangaza mimi.
Unijaji mimi vipi? Kwani hapa kapanga nani?
Baba yako yuko wapi?
Hayupo.
Inakuwaje?
Kama kaka.
Basi muite babako, muite babako atoe kodi.
Oh.
Babangu mimi hayupo.
Oh, tusikizane jamani. Kwa
Sasa babako anakaje kwenye nyumba ya babako mimi kama nyumba ya babake?
Sasa hii nyumba si ya babako hii. Kwa nini we babako asije kumdai babangu? Mpaka wewe unakuja kelele, unakuja kunidai mimi. Wewe umenipangisha mimi.
bwana.
Ako nataka mababa hapo ndo acheze wenyewe.
Oh, oh, sikia kwanza, sikia.
Wewe huwezi ukanielekeza kitu bwana Kidali bwana, wewe unajua nini bwana wewe Kidali wewe?
Huu chizi nini?
Kwa hiyo mimi baba yangu ndo afuate kodi kwa babako wewe, sio mimi nifuate kodi kwa babako wewe ambaye mimi nimekukuta wewe sasa. Unaweza kama umeachiwa na babako ndio maana nimekwambia nigee hiyo hela niondoke mimi.
Mimi
Ngoja,
Kodi ya miezi 7.
nakupangisha.
sikizani kwanza basi.
Wewe nakusikiliza nini bwana Kidali?
Tulie basi kwanza. Wewe hapa ni kwenu.
Kwa babangu.
Ni baba yako nyumba si? Baba, hebu nisikizeni kwanza. Kuna nini hapa?
Nisikilize wewe, usiniambie mimi nikusikilize wewe mzee.
Wewe nimeshakwambia hapa inabidi aje baba yako, sio unakuja wewe.
Nini?
Wewe kama nani bwana wewe unakuja hapa kupiga piga kelele bwana.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, Joshua, ngoja kwanza. Kwa nini mnakuwa mnapigizana kelele saa hizi?
Si huyu hapa huyu.
Ama
Mimi bwana nimefuata kodi mzee. Usinipigishe kelele. Mpigie simu babako, mwambie bwana kijana katumwa amekuja kufata kodi. Nini sasa tatizo?
Na we mwambie baba yako aje hapa kumdai baba yangu. Sio unakuja kunidai mimi.
sawa, unajua sikia kwanza nikwambie kitu moja. Unajua mambo ni ya kuelezana kiustaarabu. Sio kupigana kelele mbele za watu kutiana aibu. Nyinyi watu wazima mnajua.
Umesikia? Huyu ndo atatia aibu muda wote kwa sababu mimi nimemwalika.
Nani atia aibu?
Wewe unaweza ukatia aibu. Hapa yenyewe si unatia aibu, unapiga piga kelele na mwenye nyumba.
Si umeona?
Wewe unaweza kambishia mwenye nyumba.
Si umeona? Yaani angalia kwanza, mtu mfupi siku zote ndo anaanzishaga ugomvi.
Ah, subiri kwa. Wewe unaweza kambishia mwenye nyumba. Wewe unaweza kambishia mwenye nyumba au mtoto wa mwenye nyumba unaweza kambishia.
Sasa hata kama mtoto mwenye nyumba.
Ambako wewe umepanga hapa unakaa nyumba sio yako.
Sawa, hata kama mtoto mwenye nyumba.
Sasa hiyo ndo aibu yenyewe nazungumzia Kidali.
Sasa niambia kistaarabu sasa.
Umesikia nani? Wewe usitake mimi.
Bwana, mambo hapa inabidi yaende kisheria. Umenisikia nani fupi? Mambo inabidi yaende kisheria.
Umeona hizi dharau? Umeona dharau?
Wewe hii nyumba hii sio ya kwako wewe.
Eh?
Sawa bwana. Hii nyumba kajenga mzee wako. Na mzee wako ndo alimpangisha nani? Mzee wa kwangu mimi.
Wewe babangu sio mzee, usisi afu usimwite babangu mzee, babangu kijana
Yule ndo aje kudai.
Bana sikizeni bwana.
bado anadai. Babako wewe ndo anaitwa mzee kwa sababu anakaa kwenye nyumba ya mtu amejilemaza. Usimwite fadhangu mzee, wewe
Nani kajilemaza
Hizo dharau
chizi nini?
wewe?
mnaanza subieni kwanza.
Nigee hiyo kodi.
Nani kajilemaza?
Ah, nigee hiyo kodi.
Tulieni kwanza basi
Umeona?
Oa Kidali, oa nyumba.
sasa na nyewe. Tulia basi kwanza basi na wewe.
Ah, ngoja tumsikilize.
Unaona mnataka kupigana? Ah basi niacheni mpigane sasa. Ah piganeni sasa.
Mimi nadili naye, oa nisikize, oa sikiza.
Piganeni.
Wewe usiongee maneno
Nisikize kwanza
Sasa piganeni.
kama njoo, njoo, njoo.
nisikize kwanza kile nani?
Njoo, njoo.
Umesikia mimi naleta vurugumai sasa hivi hapa.
Usiongee maneno kama njoo. Njoo, kaa kati.
Sasa mimi nawasuluhisha wenyewe mwenyewe, piganeni basi
Wewe ni jirani, kaa kati. Kaa kati. Kwa
Kidali.
sasa.
sababu mimi najijua, mimi mwenyewe najijua.
Amuane sasa. Uaneni sasa.
Kaa kati.
Uaneni.
Umesikia?
Uaneni.
Kaa kati. Kaa kati, usiongee chochote.
Kidali.
Wewe tuende kiaki.
Umesikia?
Sawa bwana? Ukisema una takatifu hapa, mimi mwenyewe naweza kulianzisha muda wowote. Nakwambia kabisa. Kwanza wewe umekuja kwangu. Hapa mimi kwangu.
Sasa mbona unaongelea kwa Michael Tyson? Michael Tyson, hebu sogea hivi.
Nani? Nani?
Ah,
Tulia kwanza basi.
Nani?
subiri kwanza Tyson.
Tulia kwanza.
Nani?
Ah, subiri kwanza. Unajua umesikia?
Tulia kwanza.
Wewe mtu mfupi.
Umesikia? Hapa kwenyewe nimekuja kiustaarabu juu.
Wewe.
Alafu mimi Father House unataka nibishane. Yaani wewe unabishana Father House, si ndo maana yake? Unataka tubishane sisi. Hiyo hela naipataje?
Ah. Hela ipi?
Baba yako akakuachia, nenda ndani chukua hela niletee mimi. Mbona unataka mambo ya mengi? Au nikuhamishe?
Unihamishe vipi?
Nikuhamishe?
Umenipangisha mimi?
Anapigia simu mjumbe sasa aje hapa mimi nakuhamisha.
Nenda. Wewe utakuja baadaye.
Haiwezekani.
Umenipa. Ah, we jirani niachie.
Subiri.
We niachie, tunaongea kistaarabu.
Haiwezekani.
Njoo.
Nampigia simu mjumbe, namuelekeza anakuja kukuhamisha kabla baba yako hajarudi.
Njoo.
Bwana wewe unakuwa
Na wewe Kidali nakutia ndani.
una nguvu. Nyumba ndo nini wewe?
Mshamba wewe.
Sikiliza, njoo. Mwache.
Nampigia mjumbe.
Mwache.
Shamba.
Huyu analeta masuala ya kijinga kwa sababu gani?
Mimi nimekuja kama umesikia? Baba ndo mwenye nyumba, si ndio?
Mpigie mjumbe kwanza. Mpigie mjumbe kwanza.
Muue sasa, muue baba yangu
Mpigie mjumbe, mpigie mjumbe.
Nani amuue baba yake?
mimi.
Umeona?
Ukimuua baba yangu mimi na maana mimi ndo nalisi hapa, ila mimi Father House. Nampigia mjumbe hapa, anaita polisi, si sungusungu naama. Navunja kufuli.
Nani?
Unaletea mambo ya shubwada.
Hii nyumba si ya mzee wake.
Mzee wake.
Anayetakiwa kuja hapa kudai nani?
Mzee wake.
Wewe unanidai mimi, mimi nina kazi yote.
Lakini si mtoto huyu, mtoto wake, mwanetu.
Mimi mwenyewe mtoto. Yaani hapa sisi wote watoto. Au vipi bwana? Alafu huyu analizidi kuleta utoto. Sasa sisi wote watoto, huyu analeta utoto.
Bana sasa hii kesi yenu ni kubwa. Bana.
Sasa umesikia?
Oa sasa.
Wewe ndani.
Wenyewe wa nini?
Wewe ndani.
Wewe usinipige mkwala mimi, usinipige mkwala mimi, usinichimbe biti.
Wewe ndani mimi nakwambia. Wewe ndani. Ah, wewe chukulia hivi hivi, wewe nakutia ndani.
Wewe usinichimbe mkwala mimi wewe.
Mimi nakwambia. Yaani wewe nakutia, nisikie, ah, subiri.
Piga mkwala wewe huyo.
Tuna bageni vipi hili swala? Mjumbe ndo anakuja na mapolisi.
Sikiliza bwana, tusifike mbali.
Sasa wewe si nimekuja mimi kiustaarabu hapa.
Wewe mtoto, mimi mwenyewe mtoto. Sawa bwana. Sina hela yote nilokuwa nayo. We kama una losi zako, mimi mwenyewe na losi zangu vile vile. Ninavyokuambia mimi mwenyewe hela sina.
Unaona na mimi na rosi.
Waacha wazee wadaiane. Wewe unadai mimi na hela gani?
Unaona mimi na rosi.
Wewe mfuate baba yangu.
Vipi vile? Hamna hata vitafuno.
Utafuna vipi?
Chai labda mandazi nini.
Mshua hapa kwenye alivyoondoka ndio hivyo hivyo kaondoka. Inabidi tupambane. Ah, wewe.
Mimi mzee, unajua mzee akipata hela anipagi ndo maana. Anipagi kabisa. Sijai kulaga hela sasa kwa yani mzee ananichanganya mimi.
Na hata akipewaga na babangu
Hata akipata baba yako mimi sija kula hela yake. Haki ya Mungu tena sija kula hela yake.
mwenyewe mzee mshahara wake sijai kuona. Kwa hiyo na wewe una kazi?
Wewe si una kazi.
Mimi nipo.
Tutakutana basi au vipi?
Poa basi. Sasa siku nyingine unakuja kistaarabu.